Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Machi 24 mwaka 2026. Mada leo inasema ni nani atakayepokea muhuri wa Mungu? Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Siku hii ya leo tumekuja miguuni pako tena ili tuweze kujifunza ukuu wako. Tusaidie ili tunapojifunza hili neno tuweze kulipokea mioyoni mwetu na tukalitumia katika maisha yetu. Sikia maombi yetu, sikia dua zetu, sikia sala zetu. Enda nasi sasa na hata milele. Amina. Mada ya leo inasema ni nani atakayepokea muhuri wa Mungu? Ufunuo wa Yohana sura ile ya 7 ya pili na ya 3 imeandikwa: Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Muhuri wa Mungu aliye hai utawekwa juu ya wale tu wanaoibeba sura ya Kristo katika tabia. Kama nta inabeba chapa ya muhuri, vivyo hivyo roho inapaswa kubeba chapa ya Roho wa Mungu na kuihifadhi sura ya Kristo. Muhuri wa sheria ya Mungu unapatikana katika amri ya 4. Hii pekee kati ya zote 10 huweka wazi jina na cheo cha mtoa sheria. Inamtangaza kuwa muumbaji wa mbingu na nchi, na hivyo kuonesha madai yake ya kuheshimiwa na kuabudiwa juu ya wengine wote. Tofauti na kanuni hii, hakuna kitu katika amri 10 za Mungu ambacho kinaonyesha ni kwa mamlaka ya nani sheria ilitolewa. Wana wa Israeli waliweka juu ya milango yao alama ya damu ili kuonesha kwamba walikuwa mali ya Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu katika zama hizi watabeba alama aliyoiweka Mungu. Watajiweka wenyewe katika mapatano na sheria takatifu ya Mungu. Alama inawekwa juu ya kila mmoja wa watu wa Mungu kama ambavyo alama iliwekwa juu ya milango ya makao ya Waebrania ili kuwahifadhi watu mbali na maangamizi ya jumla. Mungu anatangaza tena, naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Ezekiel 20:12. Punde tu watu wa Mungu wanapokuwa wamewekwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao, si muhuri wala alama ambayo inaweza kuonekana, bali ni kutuama katika ukweli, kiakili na kiroho, ili kwamba wasiweze kutetereshwa. Punde tu watu wa Mungu watakapokuwa wamewekwa muhuri na kuandaliwa kwa ajili ya kupepetwa, ndipo itakapokuja. Kwa kweli, imekwisha anza tayari. Hukumu ya Mungu ipo juu ya nchi sasa, ili tuweze kujua kinachokuja. Hii ni Machi 24, mada ikisema ni nani atakayepokea muhuri wa Mungu? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina.
Salama katika mwamba imara, moyo katika mawimbi na shinda. Katika huzuni kwako nitashinda. Mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani yako mwamba.
Wimbi la mawio saa ya upweke, majaribu yanaponiandama. Dhiki ya maisha pasiyo tulivu, mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, mwamba imara tajificha kwako. Kila mara mwovu akinitisha, mafichoni hofu yote hutoweka. Changamoto zikivuma na kutisha, mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, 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 mwamba imara tajificha